Yeah, welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. The world has issue. Like it, share it, support the channel. Let grow, hata kama tuna grow mtu moja moja, lakini ukweli mimi nakuletea na nakuletea mind yangu bila mimi nafikiria, bila mimi na think. Truthwatchdog leo amekuja na allegation nyingine dangerous. Leo amekuja na maneno ambayo ni serious. Yeye na kijana yake amesema Director Jay anataka kukidnap mtoto wake, na proof ambayo ako nayo ni mtoto wake, na mtoto wake ametambua Director Jay, akaonyeshwa picha ya Director Jay, ametambua gari pia bila ameonyeshwa gari. Kitu nataka kuambia Truthwatchdog, Truthwatchdog, we ni mtu ambao niko na connection kwa upande wa security, uko na connection na hao na unajulikana na hao na ulifanya kazi pia na connection ya GSU. Ndugu yangu, allegation kama hii ikitokea, kama wewe intelligent man, kama wewe unafanya uchunguzi na umejua kudeal na watu, kuleta kwa social media kueleza masapota wako kama sisi au kuleta watu kupea alert si mbaya, lakini kama mimi ningekuwa wewe, hii ungedeal na hii issue, kwa sababu hii issue sasa imekuja personal. Hii si mambo sasa ya kunika watu, hii si mambo ya kuchanua watu, hii si mambo ya kuambia watu sasa unakoniwa, wachana kukoniwa. Umeshaeleza watu, umesha alert watu, umesha process them, umeshaonyesha watu wanadanganywa kwa hizi vitindi. Lakini sasa ikikuja kwa familia yako, ikikuja kwa watoto wako, anataka kukidnapiwa, umeletewa historia ya mtoto wako na unaamini mtoto wako na unajua hawezi kudanganya. Bro, kama mimi ningekuwa wewe, mara hiyo hiyo kwa report kwa polisi, nikitoka hapo na muwinda Director Jay man to man, weka watu wako kwa ground, winda director man to man, amshike, mkalishe chini, weka video on, mpe onyo, sisi tuone through social media vile mtoto amekuletea maneno through social media. Hiyo ndio kitu unataka kufanya, si mambo kuja tuonyesha hapo umekasirika, si mambo kuja kuambia hapa anataka mambo ya war. Bro, do the way you can do things to protect your family. You can do anything to protect your family. You can kill to protect your family. You can love to protect your family. Anything come around your family, you should act nayo accordingly. Ikikuja rough, act nayo according to roughly. Ikikuja soft, act nayo accordingly to softly. Bro, hii ni mtoto wako, hii ni damu yako, hii ni kijana yako. Amekuletea allegation kama hii dangerous. Deal na huyu jamaa accordingly. We muwinde, mshike, si unamuinda, unamshika, unamkidnap, unampiga. We muwinde, mshike, mueleze vile iko, vile iko. Yeah, deal na yeye accordingly. Si umejua pale anaishi. Kila siku unatuambia umejua pale anaishi. Enda pale unaishi, mshike, mkalishe chini, mpe onyo, mpe warning. Hey, hii story imeleta si story ya japa hapa kama. Hey, usituanze hapo mambo ya vipindi vipindi hapa. Kama issue imefikia sasa kutafutana family members, kama issue imefikia sasa kutishana maisha, kwa sababu Director Jay anakutishia ndio nyamaze. Hana proof ya kuonyesha vitu anafanya si vipindi, hana proof ya kuonyesha vitu anafanya ni real, hana proof ya kuonyesha hakukula pesa kwa watu, hana proof ya kuonyesha hakutumiwa pesa. Sio kitu anaona ni kuwatishia maisha au kutishia wewe uache kuongea juu yake. Bro, uko na connection, do this thing in a right way. Hii ni kijana yako, ni damu yako, kwa sababu mtu mwingine sasa anaweza mkidnap alafu udhani ni Director Jay. Ende mkalishe huyo jamaa, mshike, mkalishe chini, mpe onyo, hata kama ni onyo ya ngoto, mpe ngoto. Ai, mbona unakuwa wanyonge bwana? Kama mtu amecheza rough, cheza rough. Kama mtu amecheza soft, cheza soft. Kama mtu amecheza cool, cheza cool. Kama mtu amecheza fire, cheza fire. Oh, kila siku umejua pale Director Jay anaishi. Si umejua pale Director Jay anaishi. Si mambo ya kuja kwa social media hapa kulia, si mambo ya kuja social media kupea sisi alert, haina shida. Umetupea alert. Ukitupea alert unaambia Director Jay, sasa mimi man to man. No, stop. Kama proof yoyote iko, toa proof. Huyu jamaa mfuate, Kwa sababu allegation umeleta ni dangerous. Wewe mfuate, deal na yeye accordingly.